Si baiskeli peke yake. Sasa kuna pia hawa ambao wako na, ukiangalia ni pikipiki ambazo zimesukwa kweli kweli kwenye ubora wake. Angalau tuangalie mambo yanakwenda kwendaje. Hawa pia wamekuja hapa kwa misingi fulani, wako na ajenda zao pia. Halafu ndo pia waniambie kwa nini wako hapa leo. Wale ni wa baiskeli, hawa ni wa pikipiki. Mhariri wangu Mwitiriri anapenda sana mambo ya pikipiki sana. Wacha niseme na ndugu yangu hapo mmoja. Mwanzo nianze na wewe, karibia kidogo. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Chief Priest. Yes.
Chief Priest. Yaani padri mkuu. Mbona mko hapa leo?
Tuko hapa kwa sababu tuko na responsibility ya ku-ensure the media wamekuwa na coverage mzuri ya the athletes. Yeah, so tunabeba cameraman and then tunafuata athletes. So ni duty yetu kuensure wamekuwa na shot mzuri.
Yaani vile leo NTV kawaida yake kwenye ubora wake imepeperusha makala 22, yaani mmefanikisha nyinyi.
Ni sisi tumefanya hiyo kazi yote sasa. Behind the scenes. Yes.
Pia nyinyi huwa mnafanya matayarisho kabla ya kuja ama maandalizi yenu ukoaje?
Tunafanya maandalizi ndio, kama tulikuwa hapa Friday tulikuwa tukafanya recce, tuka ensure route ziko sawa, tukaona mahali turning point ziko. Alafu hivyo hiyo ndio matayarisho yetu. Yes.
Na kama umembeba mpiga picha pale lazima uteke kabisa.
Oh, definitely lazima utake care kwa sababu bike yenyewe ni nzito, pikipiki yenyewe ni nzito eh. Alafu cameraman pia unajua anaketi akiwa anaangalia nyuma. So lazima ubalance, umake sure haujatingiza pikipiki ili footage pia itingike. Pia lazima umake sure that pikipiki haija stall, haijazima kwa barabara despite going on that slow speeds. So lazima ubalance clutch, brake. Yes. Inahitaji umakinifu wa zaidi.
Na ukiangalia umesema anakaa anaangalia upande ule na wewe unaangalia mbele, amebeba kamera yake na bado ako kwenye motion kabisa, yani anafanya kazi yako hewani tuseme. Mambo ya safety mnafanyaje?
Mambo ya safety, okay, for us sisi tuko na gear, tuko well covered properly. Hata the cameraman pia amepewa helmet yake, lakini sasa cha muhimu zaidi ni kwamba unazingatia ile speeds ambayo unaenda and alafu pia unazingatia pia unaangalia barabara kwa kimakini zaidi kwa sababu unaweza ukagonga mkimbiaji, unaweza kugonga mtu akiwa kwa wheelchair, so lazima uangalie mbele, uangalie barabara iko sawa, na pia lazima umake sure cameraman ako sawa. Yes.
Na leo na mwaka jana kuna tofauti?
Well, hakuna tofauti haswa kwa sababu hii event inakuanga tu same planning, same people. Kama sisi tumefanya almost the last 5 years, so ni kitu tumekuwa tukifanya, it is always the same one.
Ndio mambo yenyu haya.
Na ndio mambo yetu haya.
Bike sasa naona ni za hela kweli, ni za dola.
Yeah, za hela hizi sio mchezo hizi. Yeah, sio mchezo. Yeah.
Kama moja inatoka kama ngapi hivi?
Tuseme kama tuko na different brands eh.
Hebu nionyeshe kama gani.
Sasa hapa tuko na BMW, tuko na Benelli, tuko na KTM, tuko na Himalayan hapa. Sasa tuseme kama hii KTM 1290, hii bike ni karibu 4.6 million Kenya shillings.
Dola ya Kenya hiyo.
Yeah, pesa ya Kenya hiyo, 4.6 million hiyo. Yes, and then tuko na BMW pale, BMW ukienda kwa duka kununua kama hiyo, hiyo ni karibu 3.8 million Kenya shillings.
Ni za adventure?
Yeah, hizi zote ni adventure bikes. Sasa kuna category mbalimbali za bikes eh. Sasa kuna speed bikes zile za kufanya racing and then kuna hizi adventure bikes, hizi ni za kwenda long distance kwa sababu tank zao ziko kubwa, zinaweza enda a very big distance and then hata sitting position iko upright, so uchoki. Na pia iko na panniers pale, unaweka manguo zako pale, mzigo yako yote, so ubebi bag kwenye mgongo. So it is purely for adventure. Yes.
Acha niseme na ndugu yako pia hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Steve, leo imekuwaje?
Leo imekuwa siku njema, tumefurahi kuwa hapa. Yeah, from early morning weather ilikuwa njema kabisa. Yeah, ilikuwa nzuri manake wakati unaendesha hizi baiskeli, hizi pikipiki, At low speed sometimes kuna jasho na vitu kama hizo, but leo imekuwa siku njema, tumefurahi kutoka asubuhi, kutoka saa 11 tulikuwa hapa na it's been good.
Yaani hali ya anga imewapendelea sana leo.
Kwa shwari kabisa, tumeshukuru sana ya. Manake ikiwa hivyo kuna hiyo mist inakupiga kwa uso, unasikia ukiwa refreshed vizuri. Manake unaenda slow speed, hizi bike ni high speed, eh? So when you're doing speed ya 20 km per hour, kuna vile inaweza kupata a bit of overheating na vitu kama hiyo. Kwa hivyo tumefurahi kabisa, maandalizi yamekuwa sawa na kila kitu imekuwa sawa, tunashukuru.
Steve, unajaribu kuangalia hapa, mara nyingi ni passion ya mtu ama inakuwaje?
Yeah, ni passion, ni passion. Because most of us, we are busy kwenye mambo mengine ki maisha, lakini sasa unakuta hii ni hobby. We are a group of all serious people doing many other things in life, eh? Basa hii ni mambo ambayo tunachukulia kama ni, we call it.
Kama starehe yenyu tu.
Yes, exactly, yeah. So ni kama golf yetu hii sasa. So tunafurahi sana mambo kama hayo tunakuja na pia kuonyesha watu kuwa bike sio vile imezoea vingine. Yeah, so pia tunabadilisha hiyo perception ya watu wakiona bike wanajua, like they're different, they have good, like you can be a family man, you can be a serious person doing many things in life.
Yaani hii si nduthi ile ya mtaa ya kubebana.
Ndio vikubwa tuseme, lakini yeah, tofauti exactly, kuna heshima zake na pia tunaziheshimu, manake like at the end of the day uko barabara na watu wengi, kwa hivyo lazima ukuwe very very careful na uendeshaji na mambo kama hayo.
Hii ni tofauti kabisa na heshima zake kwa barabara. Hapa hapo tukimalizia, wale madereva ambao kidogo wanataka kuchanganya mtu, kuna dharau inaingia kidogo pale, utakwambia nini?
Ningesema kuwa like ukiwa hapa na ukiwa kwa gari, si zote ni binadamu, we are all the same. So ningeomba kuwa watu wakuwe very careful, usione mtu uone kama yeye ni mdogo ama ni wa hali ya chini ama kitu kama hicho. Tungeomba kuwa tuwe na kitu inaitwa heshima. Kama uko kwa pikipiki ama uko kwenye unatembea pale ama uko na baiskeli yako ama gari kubwa, all of us, like we all human beings, eh? Kwa hivyo ningekuwa ni vizuri sana tuwe na kitu inaitwa kuheshimiana na pia kupeana kitu inaitwa kila mtu akuwe na space yake kwenye barabara. Yeah, manake mara mingi unaenda alafu unakuta like waendeshaji magari na pia sisi ni madereva, all of us are drivers, eh? So kuna vile unakuta mtu ukiwa kwenye pikipiki, kuna vile sometimes unaongelewa ni kama wewe you are not supposed to be there, but the reality is that we are all insured, we are all like barabara ni ile yetu ya sisi wote. Kwa hivyo ingekuwa vizuri sana tukiwa barabarani tuheshimiane kila mtu na tuwe tunaweza manake ajali kishatendeka imetendeka, haijalishi oh, ona. Kwa hivyo tujaribu sana tuwe tunapeana like enough respect on the roads, eh? Yeah.
Asante na kila laheri bana.
Asante ndugu yangu, nashukuru sana.
Safi kabisa. Sasa Joshua Makori mwanaspoti, nimegusagusa ya baiskeli, nikagusagusa ya pikipiki. Sasa tena nagusa kidogo, yani pasi tu ya chini kwa chini niweke pale kwa Elijah na yeye afanye mawili matatu. Elijah, kama unaniwahi, mhariri wangu, uwanja ni wako.
We